Masanja Television, we do gospel.
Dodosa Time ni wakati mwingine tena tunaendelea kupata stori mbalimbali na kudodosa kinagaubaga kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea kwenye industry ya gospel hapa nchini Tanzania. Lakini lengo langu tu ni kukujuza vile ambavyo vifahamu kutoka kwa watu ambao wapo ndani ya tasnia ya gospel hapa nchini Tanzania. Nipo na brother hapa, atajitambulisha ni nani, anafanya nini na tutadodosa mengi kutokea kwake ili kukufahamisha wewe ambaye unatazama Dodosa Time. Mimi mwana dodosa wako, ni time yako hii ya kupata kile ambacho ninadodosa kutoka kwa bro hapa. Bro, habari yako?
Habari yangu ni nzuri.
Kwa majina yako ni nani?
Jina langu naitwa Paulo Filipo, lakini maarufu watu wanatambua kwa jina la Kapo Shotumba.
Kapo?
Kapo Shotumba.
Kapo Shotumba.
Ya, nikimaanisha ni jina ambalo nimebeba kutokana na chombo cha muziki ninachopiga kinaitwa tumba.
Aha.
Yes.
Kapo Shotumba ni kama jina fulani hivi la Kikongo. Eh? Au ni jina la Kiswahili?
Ya, ni jina ambalo nilipewa na kiongozi wangu wa zamani katika kundi ambalo nilikuwepo, anaitwa Peti Makambo. Kwa hiyo ni Mkongo na jina hilo ni la Kikongo, lakini likiwa na maana kwamba sababu nilivyokuwa nikimaliza kazi lazima nidai pesa au posho. Kwa hiyo kama ameamua kunipa wewe utakuwa kaposho. Ikiwa tumba.
Kapo Sho Lumba. Tumba.
Yeah.
Sawa. Vile vile ni umeokoka, unampenda Yesu.
Yes, ni kweli kabisa.
Lakini kazi yako ni kupiga tumba. Na unapiga tumba kwenye mabendi na unatembea na waimbaji tofauti tofauti ambao wanafanya live band kwenye mziki wa dunia, si ndio?
Ndio, ni kweli kabisa.
Kwa nini?
Hii ni kazi kama kazi nyingine. Unajua uokovu, hata Biblia inasema kwamba asiyefanya kazi na sile. Kwa hiyo kazi yangu ile ninayoifanya, ninaifanya kama kazi ya kujipatia kipato ili niendeshe familia yangu na mimi mwenyewe na niweze kupata cha kumtolea Mungu sadaka. Kwa sababu ile ni kazi kama kazi nyingine na ni kazi halali ambayo si kwamba ni ya kijambazi au ya nani. Hiyo ndio sio kazi, hata sadaka ukipeleka iweze kupokelewa mbele za Mungu. Lakini kwa kazi kama hiyo ninayofanya ni kazi kabisa inaonekana katika jamii na serikali inatambua. Yeah. Kwa hiyo ni kazi kama kazi nyingine.
Sawa. Tulivyo navyo vyote ni mali ya Bwana, na tulivyo navyo tukivitumia kwa Bwana vinakuwa ni muhimu vizuri.
Ni mali yake.
Inakuwa ni vizuri zaidi kuliko vile ambavyo tunafanya. Uwezo wako kupiga tumba ambao unautumia kufanya kazi katika mabendi ambayo yanapiga duniani na vitu kama hivyo, huoni kama uwezo huo huo ungeutumia kanisani ingekuwa vizuri zaidi?
Hata kanisani huwa natumika pia. Nipo kanisa la Mito ya Baraka, tuko na mchungaji wetu Mwakiborwa, lakini Masanja pia niko naye kanisani pale. Huwa natumika, japokuwa chombo ninachopiga bado hakijanunuliwa. Ila katika vyombo vya muziki hivi hivi huwa napiga pia na drum.
Okay.
Kwa hiyo kanisani pale tuna mpango wa kununua tumba ili kipaji changu kisiishie tu duniani, lazima na kwa Mungu pia nifanye kazi.
Sawa. Changamoto zipi ambazo unakutana nazo kama mtumishi wa Mungu ukiwa unafanya kazi ukiwa duniani, lakini vile vile ni mtumishi wa Mungu na kanisa ikiwa inakuhitaji na huduma inakuhitaji pia? Changamoto ni zipi ambazo unakutana nazo?
Changamoto ni kwamba ni pale watu wanapokuona kwamba umetoka kanisani lakini baadaye unaonekana kwenye mziki wa dunia, watu wanakuchukulia kama vipi hujaokoka. Lakini mimi nipate tu kuambia wasikilizaji na watazamaji ni kwamba Mungu haangalii mwili wa binadamu, kwamba matendo yako tu ndio yatakao kuonyesha kwamba umeokoka. Ili mradi kazi ile unayoifanya isiwe ni kazi ya kumuumiza mwanadamu mwenzio, kama ujambazi, utapeli. Lakini kama unafanya kazi ya mziki na hiyo kazi ukaitumia vile vile katika nyumba ya ibada, inakuwa ni vizuri tu. Wasije wakanichukulia kwamba mtu kwamba yule kaka hajaokoka kwa sababu anaona. Hapana, ile ni kazi kama kazi nyingine, na ndio maana unakuta wanamuziki bao tu walianzia makanisani, lakini baada ya siku wakarudi duniani.
Sawa. Umefanya kazi kwa watu wangapi, kwenye bendi ngapi ambazo zinafahamika?
Nimefanya kazi bendi nyingi sana.
Unaweza ukazitaja?
Bendi kubwa kabisa inayofahamika ambayo ndio ilinitambulisha katika ulimwengu wa sanaa ni bendi ya Twanga Pepeta ambayo ilikuwa inamilikiwa na Shabaraka. Na mara baada ya hapo nikahama nikaenda FM Academia. Baada ya hapo nilisafiri kwenda nje, nilienda Kenya. Mkataba baada ya kuisha nilirudi. Baada ya kurudi hivi sasa niko kwenye bendi inaitwa Bogo Simzika.
Ni bendi ambayo ni ya Mkongo, anaitwa Nyoshe Sadati, yule ambaye alikuwa from Academia. Sasa hivi ameamua kuunda bendi yake. Lakini nisisahau bendi iliyonizaa. Ni bendi ambayo nilianzia kule Mwanza, inaitwa Mwanza Carnival, kabla sijaja hapa mjini.
Sawa. Ameelezea kiufupi kuhusiana na historia yake ya mziki na kuhusiana na kile ambacho anakifanya ndani ya mziki wake. Ni hodari sana kwa kupiga tumba na ndiyo kazi yake ambayo inamletea kipato. Vile vile ni mtumishi wa Mungu akiwa anatumika chini ya kanisa la Mito ya Baraka. Kitu ambacho mimi nataka wewe ufahamu, mwana Dodosa ambaye unatazama sasa hivi Dodosa Time, ni kujua tu kiundani kuhusiana na historia hii yenye kuleta uzito kidogo kwenye masikio ya watu, hususan watumishi. Uongozi wa kanisa, ukiachana na watumishi ambao unasali nao, hawajawahi kukuita labda kukuhoji kuhusiana na kazi yako na huduma za pale kanisani?
Kwa kweli sijawahi kuitwa, ila nilishawahi kuongea na baadhi ya wazee wa kanisa na kuwalilia sana kuhusu chombo kinunuliwe pale, kwa sababu sijahamia leo pale kanisa Mito ya Baraka, na si kwamba nimehamia, ndo dhehebu langu tangu kijijini kule, EAGT ndo dhehebu langu. Lakini tangu nimekuja hapa mjini nishawahi kuongea na wazee wa kanisa, lakini bado sijajua kama mambo yanafika kwa mchungaji kule ama hayafiki. Lakini nilikuwa nimewaza kwamba nitapata nafasi nimfuate mimi mwenyewe mchungaji ili nimueleze, kwa sababu kiu yangu ni kuona kwamba kipaji alichonipa Mungu nikitumie, sababu mtu Mungu anapomuumba mwanadamu anaweka kalama ndani yake.
Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao unamwomba Mungu abariki katika kile ambacho unakifanya.
Kabisa.
Changamoto inakuja pale ambapo unabarikiwa katika ile kazi ambayo unafanya, kwenda kufanya mziki club, kwenda kufanya mziki kwenye mabaa, kuwaita watu, kuwasherehesha watu ambao wanatumia vinywaji ambavyo havimpendezi Mungu. Wewe kwako imekuwa changamoto
Changamoto hiyo ndo hiyo. Lakini kuna baadhi ya makanisa ambao huwa wapo wachungaji wanaona kwamba ni kwa nini tusifanye katika Injili. Unajua Injili inagusa kila sekta, inagusa maigizo, muziki, ili watu wapate kuokoka. Nataka nihubiri kupitia kile kitu ambacho ninacho. Sasa ni vyema wachungaji na wahubiri wakatambua kwamba kuna watu kule nje ambao wana vipaji vyao, lakini wanaogopa kuingia makanisani na kutoka makanisani kwa sababu ya changamoto kama hizi. Wanasema kwamba kanisani tunafanya kwa ajili ya Mungu, ni kweli, lakini unakuta kama mimi nipige zile tumba kanisani, mwisho wa siku labda nisipate chochote, niende tu nyumbani, ile kodi nitailipaje? Ni vyema wakafanya kwamba tufanye kitu ambacho tumchukue huyu mpiga tumba, tutampa chochote ili kwamba aweze kupiga, abaki tu kanisa. Kwa mfano mimi kiu yangu sio kuendelea kupiga mziki duniani, kiu yangu ni kuendelea tu kupiga mziki kanisani, lakini nipate watu ambao wanaweza kaniwezesha nikae tu kanisani siku zote za ibada, niwepo kanisani, mikutanoni kama vile kitokea niwepo, nisiwe na changamoto ya kimaisha. Tatizo inayokuja hapa ni changamoto ya kimaisha.
Na mziki ambao huo unaufanya uko nje, ukiacha na kanisani, una manufaa yoyote katika maisha yako, unakulipa?
Yani kweli kabisa, unanilipa, napata pesa nzuri tu, tunasafiri mikoani, na hivi karibuni mwezi wa 6 tunaweza tukaenda Kongo. Kwa hiyo mafanikio ninayo ni mazuri. Ni mazuri, unaweza kula, unavaa, unalipa kodi kama hivi, kama wengine unakuta wameshajenga hata kujenga kwa kazi hii ya mziki. Umeshaona? Kwa hiyo mafanikio nayaona.
Sawa. Wafanyakazi wenzako ambao unafanya nao kazi au wanamuziki wenzio, waimbaji ambao unashirikiana nao kwenye band, wanakuchukuliaje wewe unaposema umeokoka?
Wananichukulia tu ni kawaida, kwa sababu hata wao wanatambua kwamba kazi yoyote bila maombi au bila neno haiwezekani, kwa sababu hata pale kwa wafanyakazi wenzangu asilimia ni Wakristo.
Sawa. Mziki umeaminika sana na umeingia sana katika imani ambazo sio nzuri, yani ushirikina. Na moja kati ya vitu ambavyo huaga vinasemekana vinawasaidia sana waimbaji au mabendi kufika mbali zaidi ni ushirikina. Hujawahi kuhusika kwa namna yoyote ile katika kuifanikisha bendi ili iende mbele kwa kuingia katika ushirikina?
Nachomshukuru Mungu ni kwamba kabla sijaenda kanisani, kabla sijaenda kazini au kabla ya kusimama stejini, Ni lazima kwanza niombe kwamba Mungu, tazama kipaji ulichonipa na ndo kazi ulionipa na kwenda kufanya kazi, naomba nibariki. Yaani kama ni hirizi, kusema hirizi au ni nini, basi ni maombi tu. Huwa namuomba Mungu bendi yetu ifanikiwe. Kama sasa hivi tuna changamoto ya kuandaa albamu na muziki sasa hivi kidogo wa dance umeshuka. Kwa hiyo maombi tu ndo huwa yanaendelea.
Sawa, unasema maombi tu ndio yanaendelea katika kila kitu ambacho mnafanya. Huoni kwamba unaomba kwa ajili ya kusapoti mziki ambao Mungu apendezwi nao?
Sina hakika kwamba Mungu hapendezwi nao.
Kwa nini? Wewe mtumishi wa Mungu unaifahamu Biblia vizuri, unaamini kwamba Bongo Flava ni mziki ambao Mungu anapendezwa nao?
Ndio maana nikasema hivi, Mungu alipomuumba mwanadamu aliweka karama. Na ile karama kama Mungu amenipa, sitaki tu nikae nayo tu nyumbani tu nianze kulaumu sina kazi, sina kazi, wakati kile kipaji ningekitumia kingenipa nani manufaa katika maisha. Na ndio maana tena nikarudia hivi, kama wachungaji wanaliona hili kwamba walioko kule duniani hususan kwenye mambo ya sanaa ya muziki na nini wanafaa, kwa sababu naona kwa mfano kanisani kuna kipindi cha kuabudu, kuna kipindi cha kusifu. Uwezo kasifu bila vyombo vya muziki, gitaa, uwezo yani wanacheza kanisani bila vyombo vya muziki. Kwa ni swala la kusema kwamba tuwatambue hawa, kupitia hawa wanaweza wakaja wengine pia wakaokoka. Kwa mfano nikiangalia pale kanisani Mito ya Baraka, tuna mcheza anacheza sarakasi zile. Sasa sijajua walimwezesha kwa kipi au ni Mungu mwenyewe ameamua kumwezesha. Huyu hapa anaendelea anaenda China kule na watu wanaokoka, anahubiri kwa njia hiyo. Umeshaona? Kwa hiyo ni swala la kutambua kwamba watu walioko kule tuwafanyie nini ili tuweze kuleta kondoo wengi kanisani.
Turudi pale pale kuna swali langu ambalo nimekuuliza. Wewe kuomba kwa ajili ya bendi yako ifanikiwe, unafikiri ni sahihi kwa sababu unachokiombea kipo kinyume na mapenzi ya Mungu? Au unaamini mziki ambao unafanya bendi yako unabarikiwa na Mungu?
Kwa sababu ya nabarikiwa na Mungu.
Kwa nini?
Nabarikiwa na Mungu kwa sababu kama vile nikipata mshahara, ule mshahara hautoki kwa jambazi. Unatoka kwenye mikono ya mtu ameona kazi yangu pale stejini ninavyovunja jasho. Umeshaona?
Kwa hiyo
Kwa hiyo kwa sababu ngoja kwanza, baraka ya mtu au riziki ya mtu iko mikononi mwa mtu. Kwa hiyo wewe ukinibariki, ninajua Mungu amepitia kwako mpaka ukanipa kile kitu. Umeshaona? Kwa hiyo naweza nikasema Mungu ndo amenibariki kupitia wewe.
kusikiliza mziki wa Bongo Flava kwako wewe unafikiri ni sawa sawa kabisa? Tukija katika neno la Mungu, kusikiliza mziki wa Bongo Flava, kusupport mziki wa Bongo Flava, unafikiri ni sawa sawa kabisa? Yani mziki wa kidunia ukiusupport ni sawa sawa kabisa?
Mimi sio kwamba nasikilizaga mara kwa mara, ila sio sawa kwa kimaandiko, sio sawa.
Sababu ukisema usikilizi mara kwa mara, mara kwa mara unafanya kazi ya kupiga ngoma na
Kusikiliza naweza nikasikiliza kulingana na nini? Labda kuna album, kuna matayarisho ya album. Na mimi sio kwamba ninachokifanya mimi lazima nisikilize kwa mtu, hapana. Nina ubunifu wangu kama msanii. Kwa hiyo ni lazima nibuni kitu ambacho kitamshawishi mtu ili anisikilize. Siwezi nikasikiliza labda kitu cha Alikiba afu nikakirekodi. Kile kitu labda kimeshajulikana tayari. Ina maana yake sitakuwa na ule mvuto wa kusikilizwa au kutazamwa. Kwa hiyo ni lazima nibuni tumba zangu, kama ni muimbaji abuni nyimbo zake na mistari yake.
neno la mwisho ambalo unatamani kumwambia mtazamaji ambaye ana uharakini na kile ambacho umekisema kwamba wewe ni mpigaji tumba kwenye mabende ya dunia huko, lakini vile vile unatumika kanisani kwenye upande wa kupiga drums na vitu kama hivyo kama huduma kanisani, unamwambia nini mtazamaji ambaye anatazama Masanja TV?
Ya ninachomwambia mtazamaji, wasituchukulie sisi wasanii ambao tunafanya kazi hizi, lakini vile vile kanisani lazima tutumike. Wasichukulie kwamba sisi ni watu ambao, kuna watu wengine wanachukulia kwamba mziki wa nani injili imevamiwa. Hapana, injili haijavamiwa. Biblia inasema ni lazima utumike kanisani. Wasinifikirie kwamba sijaokoka. Matendo yangu ndio yatakuonyesha wewe kwamba mimi nimeokoka au sijaokoka. Usinitazame kazi yangu au usitazame maisha ninayoendana nayo. Angalia, je, matendo yangu yanaendaje? Unaweza ukasema kwamba mimi sijaokoka kisa nafanya kazi ile, lakini huwezi jua Mungu ananiwazia nini katika kazi ile ninayofanya. Ya, ni hicho tu.
Asante, ni wakati mzuri wa Dodosa Time. Nafikiri kwa muda mfupi umepata kile ambacho nilikuwa nahitaji. Lengo langu tu ni kudodosa kujua nini ambacho kinaendelea kwenye maisha ya kaka yetu hapa kuhusiana na yeye kufanya kazi kwenye upande huu, na vile vile kutumika kama mtumishi kwenye upande wa kanisani. Changamoto ni zipi amekwambia? Vile vile amekwambia mitazamo ya watu ambao anaishi nao wa karibu yake kuhusiana na kile ambacho anakifanya kama kazi ili kimletee kipato katika maisha. Komenti yako ya muhimu wewe kusema kwamba hichi ambacho kimeongelewa hapa, una mtazamo gani wewe kama mtu ambaye ni mdau wa Injili lakini mdau wa bendi na vitu kama hivyo? Unaweza ukatoa komenti zako hapa. Je, ni sahihi ama iko sawa? Ina manufaa yoyote au ina hasara zozote? Dondosha komenti yako hapo. Hiyo ni Dodosa Time. Mimi ni mwanadodosa wako Evans Job. Endelea kutazama Masanja TV. Until the next time, stay tuned.
Masanja Television, we do gospel.